Uradi mwingine subhanallahi wa bihamdihi, naomba tuushike huo. Uradi mwingine Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema tena, huu uradi ni muhimu sana. Mtume anasema man qala la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir mi'ata marra fil yawm. Mtu atakaosoma uradi huu la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Ukiusoma uradi huu mara mia, mara mia itakuchukua dakika 6, tofauti na subhanallah wa bihamdi itakuchukua dakika 6 au dakika 7. Ukiusoma huu uradi, Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema ghafara Allahu lahu kataba Allahu lahu 10 hasanat, Allah anamwandikia thawabu 10. Wa rafa'a lahu 10 darajat, Allah anamnyanyua daraja 10. Halafu wahatta anhu 10 sayiat, anamfutia madhambi 10. Halafu siku ile kana fi hirs wa fi riwaya min almalaika, anakuwa katika ulinzi. Riwaya nyingine Mtume anasema anakuwa katika ulinzi wa malaika. Siku kutwa nzima upo na viumbe wasiojulikana, malaika wanakulinda wewe. La ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu, la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Ni hadithi sahihi. Hizi ni faida za nyiradi, ndugu zangu, tunatakiwa tulete nyiradi. Ni aibu Muislamu baada ya swala, Mtume hakusali namna hiyo. Tulipoanza muhadhara tumesema Mtume ametufundisha sallallahu alayhi wasallam, baada ya salatul maghrib au salatul fajr, ukishatoa salamu, salamu alaykum wa rahmatullah, salamu alaykum wa rahmatullah, unasema astaghfirullah mara ngapi? Mara tatu. Unasemaje? Astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Kisha unasema Allahumma anta salam wa minka salam tabarakta ya, bado umekaa vile vile. Kabla an yukallima ahada, usizungumze na mtu yote. Maghribi na alfajiri ni maghribi na alfajiri. Riwaya nyingine, kabla an yuthniya rijlaihi, kabla hajanyosha mkono wake. Kwa mfano, wakati unasali ulikaa tahiyatu ukiwa katika mkao, kama ulikaa mkao wa tahiyatu, sawa. Hebu kwa mfano kaa mkao wa tahiyatu hapo, kaa mkao huu, salamu alaikum wa rahmatullah. Mnamuona kama pale mzee wetu pale, salamu alaikum wa rahmatullah, salamu alaikum wa rahmatullah, sawa. Pale sasa ule mguu hivi hivi ulivyo ni maghribi na maghribi na nini na subhi, hivyo hivyo alivyo. Halafu asizungumze na mtu yoyote, halafu hivyo hivyo alivyo, asibadilishe mkao. Lakini kuna watu wengine wakishatoa salamu, salamu alaikum, salamu alaikum wa rahmatullah, salamu alaikum, alafu analeta mkono anakupa namna hii, analeta mkono anakupa namna hii. Huyo mkaunkie mwanangu, anakuibia thawabu, achana naye, anaweza kama. Umenielewa Sheikh? Hiyo chukua ni sunna, tumeziacha. Kuna watu ni wavivu wa nyiradi, sawa. Kuna watu ni wavivu wa nyiradi, tena wavivu wa nyiradi kweli, lakini umo anaweza akapitia mgongoni akasema sasa hizi nyiradi ilikuwaje, zilithibiti? Maanake kuna watu wana tabia kama za nzi. Nzi haruki duniani, ima ametua kwenye kidonda au kwenye mavi, basi ndivyo wanavyokuwa tabia nyingine. Sasa kuna watu wana tabia za nzi namna hiyo. Wewe hutaki hizo nyiradi, kula jiwe ya nini kuropoka ropoka? Rejea vitabu vya hadithi, usipate tabu. Rejea Riyadhus Salihin, kitabu dhikri, Riyadhus Salihin ya Imamu Nawawi rahimahullah, utakwenda kukuta namna hiyo. Kwa ni kwamba hivi hivi kabla hujabadilisha. Kwa hiyo salatul fajr na salatul maghrib, ili upate zile thawabu, ukishatoa salamu, ma tusallimu ala ahadi ya jamal, fahimt? Salamu alaikum wa alaikum salam wa rahmatullah, yamina, salamu alaikum, بعدين واحد يبقى يصافحك، لا، ما تكلمه، تسكت كأنك ما رأيته.
Astaghfirullah, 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 astaghfirullah. Allahumma anta salam wa minka salam, tabarakta ya dhal jalali wal ikram. Anaweza akasema huyu jamaa jeuri kweli kweli, mimi namsalimia. Sio jeuri, anamfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kukuridhisha wewe na kumwacha Mtume, kipi kilichokuwa bora? Kukuridhisha wewe na kumridhisha Mtume, kipi kilichokuwa bora? Mimi namridhisha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo unasema Allahumma ajirni minan nar, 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 Allahumma ajirni minan nar. Mara ngapi? Mara saba. Kisha unasema la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumit wa huwa ala kulli shay'in qadir. Tofauti na ile ya mara 100, ile ya mara 100 yuhyi wa yumitu haipo, lakini hii ya baada Allahumma ajirni minan nar mara saba unasema la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumit wa huwa ala kulli shay'in qadir mara 10. Kisha unakuja subhanallah mara 33, alhamdulillah mara 33, Allahu akbar mara 33. Kisha unasema la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Ndugu zangu, hebu nirudi, kuna kitabu kimoja. Manake watu wengine wanapokuwa hawaleti nyiradi, asema huyu hawezi kuleta nyiradi, hawapendi nyiradi, si mawahabi hawa. Hawa mawahabi ndio maana hawapendi nyiradi, si ndio? Ina maana Sheikh Muhammad Abdul Wahhab rahimahullah, ina maana yeye ndio amekataza nyiradi, si ndivyo inavyosemekana na ndivyo inavyoenezwa? Ni sahihi kumsemea mtu, si mpaka aje mwenyewe atoe ushahidi? Si ndio mahakamani mtu ndio maana anaitwa kutoa ushahidi. Tumeelewana? Ili apate kuhukumiwa. Sawa? Ndio maana katika ushairi, katika somo la imla, katika Hamzatul Ibni katika imla mutawassit au thanawi, wanasema yabnal kirami ala tadnu fatubsiru ma qad haddathuka fama ra'in kaman sami'a. Wewe mtoto sogeni kusimulie, uyashuhudie yale waliokuambia. Aliyeona hawezi kuwa sawa sawa na aliyefanya nini, aliyesikia. Sawa. Sasa ni kweli Sheikh Muhammad Abdul Wahhab rahimahullah anakataza nyiradi baada ya swala? Mnanisikia hapo? Ni kweli Sheikh Muhammad Abdul Wahhab anakataza nyiradi baada ya swala? Narudia kitabu chake, narejea kitabu chake ninacho. Kitabu chenyewe hiki hapo, watu wa kamera mnakiona, mmekiona vizuri, Adabu al-Mashi ila Salah. Kitabu hiki kimeandikwa lilimam al-Mujaddid Sheikh al-Islam Muhammad ibn Abdul Wahhab Suleiman At-Tamimi. Amezaliwa mwaka 1115 Hijiria na amefariki mwaka 1206. Tumeelewana vizuri? Haya, kitabu hiki kimechapishwa na kimerejewa na nani? Ahmad bin Saleh At-Tuwayyan au Tuwayyan. Sasa huyu Sheikh Muhammad Abdul Wahhab katika hichi kitabu chake ukurasa wangapi? Ukurasa wa 54. Msikilize mwenyewe. Anasema wayusannu dhikrullah, ni sunna kumtaja Allah. Sheikh Muhammad Abdul Wahhab, wayusannu dhikrullah, ni sunna kumtaja Allah, waduau, na kuomba, walistighfaru, na kusema astaghfirullah, aqiba salati, baada ya sala. Sheikh Muhammad Abdul Wahhab akasema fayaqulu, huyu mswaliji Muislamu aseme astaghfirullah thalathan, aseme mara tatu. Thumma yaqul Allahumma anta salamu wa minka salamu tabarakta ya dhal jalali wal ikram, kama nilivyokuwa nimekuambieni. Kisha aseme la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Sheikh akaongeza la hawla wala quwwata illa billah la ilaha illa Allah la na'budu illa iyyahu lahu an-ni'matu wa lahu al-fadlu wa lahu ath-thana'u al-hasan aw al-husna la ilaha illa Allah mukhlisina lahu ad-din walau kariha al-kafirun Allahumma la mani'a lima a'tayta. Huyo ni Sheikh Muhammad Abdul Wahhab. Akasema thumma yusabbihu, kisha huyu mswaliji aseme subhanallah, wa yahmadu aseme alhamdulillah, wa yukabbiru aseme Allahu akbar.
Kula wahidatin, kila tasbihi moja akasema 33, aseme mara tatu, mara 33. Sheikh Muhammad Abdul Wahhab akasema wayaqulu tamama almi'ati, na ataongeza ili kutimiza 100. La ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Haya ni maneno ya Sheikh Muhammad Abdul Wahhab. Sheikh Muhammad Abdul Wahhab akasema wayaqulu ba'da salati alfajri wa salati almaghrib, ataongeza katika sala baada ya sala al-maghrib na sala ya alfajiri, kabla an yukallima ahadan minan nas, kabla hajamzungumzisha mtu yoyote. Sheikh Muhammad Abdul Wahhab anasema aseme hivi, Allahumma ajirni minan nar, akasema 7 maratin, mara 7. Unarejea kitabu kinachoitwa Adabul Mashi ila Salah, mwandishi ni nani? Muhammad Abdul Wahhab, ukurasa 54 55. Kwa hiyo zile tuhuma, mawazo kwamba, kwa hiyo kama mtu haleti nyiradi yeye kama yeye sio Sheikh Muhammad Abdul Wahhab rahimahullah. Hapo mmenielewa vizuri? Kwa hiyo sio kwamba huyu ni yeye, hapana, ni watu vichwa vyao wenyewe. Watu wangapi nyumbani wanafanya vitendo hata mambo ambayo baba hajamfundisha? Si unajua? Kuna watoto wengine wakorofi ndani ya nyumba wamefundishwa na baba? Hawajafundishwa na baba. Akifuulizwa baba au mama asema huyu mtoto tabia yake mwenyewe.